Tumeshamfuatilia sana huyu jamaa.
Yeah.
Sawa. Na tutoe ripoti polisi kwamba yupo ndani ya simu. Sijaona kama kuna kitu chochote anachofanya kwa cha magendo.
Lakini pia labda kwanza leo imekuwa ni tofauti. Unajua huwa sio kawaida yake yeye kuchukua muda mrefu kutoka ndani. Alafu kesi yake tumeanza kuifuatilia muda mrefu.
Mambo
Poa. Sina muda wa kupoteza. Nimekuja kufuata hela zangu. Ya. Rafiki yako yule kashanipa nusu, bado wewe.
nawezaje kukumalizia pesa wakati kazi hujamaliza?
Sasa sijamaliza kivipi? Nimepigana mimi pale. Nimetumia nguvu pale.
Sina pesa za kukupa.
Nasema utanipa pesa zangu au la?
Na nisipokupa je, utanifanya nini?
Utanipa unipe hela zangu? Eh? Hmm?
Nakwambia niache.
Utanipa unipe?
Habari.
Mzuri. Karibu, karibu kae.
Asante.
Karibu. Kuna tatizo gani? Kuna nini? Lakini nikwambie kitu. Mpaka mapolisi wathibitishe kama wewe hujafanya hilo tukio ndipo utakuwa huru. Lakini zaidi ya hivyo wewe bado mtuhumiwa tu. Niko tayari kukusaidia, ila ninaomba lolote litakalotokea juu ya hili usinitaje, sawa?
Sawa. Ukisaidia nitashukuru sana.
Sawa. Sasa unaweza kwenda.
Eti eh?
Umependeza.
Eh. Kwa hiyo hapa hawatanigundua kabisa.
Hawezi kugundua, ila tatizo ni moja tu, sauti.
Kwa hiyo nibadilishe sauti.
Badilisha.
Okay. Kwa hiyo hapa hawatanigundua eh?
Hawezi kugundua.
Okay. Kwa hiyo naweza nikaenda.
Unaweza kwenda.
Okay.
Umependeza.
Asante.
Habari?
Nzuri, karibu.
Asante.
Detective copy.
Karibu.
Yes, afande.
Afande, wewe ndo ulitupa maelekezo kwamba tuje maeneo ya Kijitonyama hapa kuna tukio.
Sisi ni wale ambao tuliotoa ripoti kwamba kuna mwili ambao unatakiwa uchukuliwe hapa.
Karibu.
Hatujaukuta mwili.
Afande, sijaelewa. Unasemaje kwamba mwili haujaonekana? Over.
Ndio tupo eneo la tukio hapa, hakuna mwili.
Afande. Hilo swala bado sijalielewa vizuri kwa sababu tumeacha mwili ndani.
Hatujaukuta mwili.
Afande, naomba kuna swala ambalo tunalishughulikia hapa mara moja, tukimaliza tutakurudia. Over and out.
Umesema unaitwa nani?
Pamela.
Pamela.
Karibu.
Kuna kijana tumeambiwa kwamba ameingia humu ndani tunamtafuta. Umemwona?
Hapana, hakuna kijana ameingia.
Una uhakika Pamela?
Na uhakika.
Kijana mmoja hivi ambaye ana dread hivi.
Hapana, sijamuona.
Hapo unafanya biashara gani?
Hapa tunashona nguo za kike, za kiume.
Afande. Hii nguo mbona kama ndo alikuwa amevaa hii? Eh?
Hapana, hiyo nguo aliacha mteja wangu.
Mm.
Ndio.
Tukigundua kama umemsaidia kwa namna yoyote ile, Tutarudi tena na sheria itafuata mkondo wake. Utalitambua hilo.
Nafahamu, lakini hapana, sijamsaidia chochote wala sijamuona huyo mtu.
Ni wewe?
Ya, ni mimi.
Umekuwaje umekuwa hivi? Umepatwa na nini?
Yaani wewe acha tu, nimekutwa na matatizo huko. Sio.
Matatizo gani?
Natafutwa na polisi.
Umefanya nini?
Wanasema mimi nimeua wakati, lakini mimi sijaua. Wamenikuta kwenye tukio la mauaji.
Mauaji?
Ni story ndefu.
Na hizi nguo umetoa wapi?
Hizi nguo mwenzangu, nimekuta kuna mama mmoja hapa ndo kanisaidia hizi nguo kunibadilisha huu muonekano unavyoona.
Sasa tunafanyaje?
Sikiliza kwambie. Kwa kifupi, itabidi mimi niende kwa James, sawa? Nikae mpaka soli ishe.
Sasa mimi nitaaminije hujaua? Mpaka umefikia stage ya kutafutwa na mapolisi.
Mimi sijaua. Wewe mke wangu unanijua vizuri mke wangu. Mimi kweli naweza nikaua mimi? Mimi sijaua. Nafika tu pale na mwangalia yule mtu na wanda unaingia. Kwa hiyo amenikuta kwenye tukio. Mimi sijaua mke wangu. Inabidi mimi niende kwa James, sawa?
Kwa hiyo tunaenda wote.
Hapana, sasa mtoto atakaa na nani kule? Mtoto atakaa na nani? Wewe itabidi ubaki nyumbani, sawa? Mimi acha niende mimi mwenyewe. Nishaenda kwa James, nitakaa siku mpaka soli ishe, tutarudi.
Habari zenu jamani.
Mwenzangu nimekabwa. Mwenzangu pia sio mzuri. Tarudi baadaye.
Habari yako dada.
Nzuri.
Unatukumbuka?
Siwakumbuki.
Wacha tuokoe muda. Sawa. Sisi ni mapolisi. Tuliokuja siku ile wakati mna vurugu pale mlango kwenu. Ushapata picha.
Yeah.
Yule atoka ndani yako. Kinaona kama sura sio ngeni. Sasa atakuwa kafanana na yule mtuhumiwa kule ndo maana. Kata simu, kata simu tu.
Pokea simu.
Sasa sikiliza tukwambie kitu. Mume wako umeshawasiliana naye leo?
Hebu ngoja kwanza, mbona tunakuzungumzia kuhusu mume wako hapo unashangaa?
Nashangaa maana sielewi kwa nini
Mara ya mwisho kuwasiliana naye lini?
ilikuwa juzi.
Mume wako anakabiliwa na kesi ya mauaji.
Mauaji?
Mbona kama unashangaa? Kwa hajakwambia
Nashangaa kwa sababu ni kitu ambacho sikijui. Nimemuona. Sielewi chochote, nyinyi ndio mnaniambia.
wewe chochote wakati umewasiliana naye. Sasa kama unahitaji kutuuliza maswali mengi, inabidi uje kituoni utuulize. Unasikia?
Maamuzi ni yako. Uje mwenyewe kesho kituoni au tukufuate. Sawa?
Kesho saa 3 kamili kituoni. Uliza Afande Joseph. Sawa?
Haya. Enjoy chakula chako.